Nimetoka zangu jana nikaenjoy, sio shida zangu.
Au si?
Zari the Boss Lady ameamua kujibu yale maneno ambayo amekuwa akiendelea katika mitandao baada ya video zake kuweza kusambaa na kutrendi kwelikweli, akiwa pale bichi kidimbwi akimwaga mauno kwelikweli. Ameamua kujibu na kusema kwamba alitoka tu akaenda kuenjoy, zile sio shida zake. Kwa hiyo baadhi ya watu ambao wamekuwa wakichukulia ni jambo fulani hivi, yani kubwa, anaona kama ni upuuzi tu, kwa sababu kwake sio shida zake. Aliamua kutoka kwenda kurefresh akili yake, kwenda kuenjoy kama hivyo ambavyo unamuona Juma Jux alikuwa na party yake pale, kwa akaamua kwenda kutoa support huku akienjoy mziki mzuri. Yale mambo ya mauno sijui nini ni sehemu tu ya furaha, na yule mwanaume ambaye watu wamekuwa wakijiuliza ni nani alikuwa akimkatikia pale mauno, walikutana kule wakaamua kuenjoy. Kwa hiyo yale maneno kuwa mengi, kila mmoja kwenye mitandao amekuwa akimsema vibaya. Tumeona pia alichokiandika Mange Kimambi kwamba ni mtu mzima hovyo, kutwa kucha yuko maklab na watoto. Amesema hizo sio shida zake kabisa. Yaani kwa wale wote ambao wamekuwa wakimsema na kuanza kumtolea maneno machafu, sijui kauli chafu kutokana na yeye kuonekana kidimbwi, yeye hizo sio shida zake. Kwa hiyo wewe kama ulikuwa unawaza kumtukana sijui kufanya nini, sio shida zake. Sema jamani, Zari hajawahi kukaa kimya. Utamsema anakuangalia tu. Akifunguka anafunga Kiswahili ambacho hata mtu unajiuliza amekifahamia wapi huyu Mganda Kiswahili vizuri hivi, tena kile cha Uswahilini ndani kabisa. Anakuambia nitoka zangu jana nikaenda kuenjoy, sio shida zangu.
Nimetoka zangu jana nikaenjoy, sio shida zangu.
Au si?